Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika ukumbi kuna nini katika Shaabani, na tumelizungumza mmoja katika mambo ama matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban, nao ni masala ya tahwilul qibla, kugeuzwa kwa qibla baada ya kuwa walikuwa wakielekea Baitul Maqdis wakawa watelekezwa katika Baitullahi al-Haram, Makkah al-Mukarrama, Baitullahi al-Haram al-Kaaba. Tukaendelea kuyazungumza yale yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban. Lingine ni aya iliyoko katika Suratul Ahzab inayoeleza kuhusu kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ama amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waumini, kwa kila aliyebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kuamrishwa amswalie na amsalimie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni amri ambayo ilipatikana katika mwezi huu wa Shaaban, yani aya iliyoko katika Suratul Ahzab inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ni aya ambayo iliteremshwa katika mwezi huu wa Shaaban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii atuelezea mengi ambayo yaambatana na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mmojawapo ni yale wanaoyazungumza ulama kuhusu utumi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa ahadithi nyingi ambazo zimethubutu zilikuwa na daraja tofauti tofauti, sahiha, hasana, dhaifa, zote ziko kuelezewa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa yeye ndiye awwalu makhluqin baraza fil alam, ndiye kiumbe cha kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisaratul Fajri akimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mapokezi yake, Mtume akiulizwa, mata kunta nabiyan ya Rasulullah, ulikuwa lini ni mtume? Ulikuwa lini mtume, e mtume? Mtume alayhi salatu wasalam akasema, kuntu nabiyan wa adamu baina at-tini wal ma, mimi tayari nilikuwa ni mtume na Adam alayhi salam akiwa bado dongo lake la singanywa, yani bado Sayyidina Adam alayhi salam yotengelezwa umbile lake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema kuntu nabiyan, tayari mimi nilikuwa ni mtume. Sasa ulama katika kutoa istishhad katika Qur'ani, ushahidi katika Qur'ani, dalili katika Qur'ani, mojawapo waitumia aya kama hini inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Aya hini ambayo imeteremshwa katika mwezi wa Shaaban, wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuwaamrisha waumini wamswalie Bwana Mtume Muhammad na wamsalimie, kwanza alijieleza yeye, kisha daraja ya pili ama sehemu ya pili akaeleza malaika wake kwa kuwa wao wamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na tukizungumza af'alul ilah, yani vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni af'alul laysa bihaditha, ni vitendo ambavyo havikuzuka. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika dhati yake na katika sifa zake na katika vitendo vyake, laysa bihawadith, Yani havikuzuka, huwezi kusema vina mwanzo na vina mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika af'alihi laysa bihawadith. Na tukubaliana kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huwa al-awwalu, yeye ndiye wa kwanza, la awaliyata la, hana mwanzo wake, yani hana namna ya kuanza kwake. Wa huwa al-akhiru, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wa mwisho, la intihaa la, hana mkomo wake. Sio kwamba Mwenyezi Mungu ni wa mwisho kisha na yeye atakoma, la hasha wakad. Mwenyezi Mungu ni wa mwisho na hana mkomo wake. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na hana mwanzo wake, yani hana kuanza kwake, na asema kwamba yeye yusalluna, yeye na malaika wake wamswalia, kwa fi'lu mudhari ambao ulama wa lugha watufidisha hapo wakituambia yufidu al-istimraru tajaddudi, yani fi'lu mudhari yafidisha kuendelea. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa katika vitendo vyake hakuna hawadith alivyojinasibisha na yeye mwenyewe anavyovifanya, kama mfano wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, huwezi kusema kwamba alianza mwaka fulani, tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, na atakomea kumswalia Mtume tarehe fulani, mwaka fulani, siku fulani. Kwa maana Mtume aliposema kwamba kuntu nabiyan, mimi nilikuwa tayari ni mtume, na Adamu baina tini wal ma, na Adam yuko baina ya kusinganywa dongo lake, ama kama riwaya Sayyidina Jabir Ibn Abdullah al-Ansari aliposema Bwana Mtume Muhammad alipomjibu, inna awwala shay'in khalaqahu Allahu, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kitu cha kwanza alichokiumba Mola wako ni nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hili ni la kwanza ambalo lapatikana katika maelezo yanayoambatana na aya kama hini, walakin sio makusudio. Makusudio ya kuzungumza yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban ni kuwa katika jumla yaliyopatikana katika mwezi hunu ni kuamrishwa sisi waumini kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walimwambia Bwana Mtume Muhammad wakati ilipoteremka aya hini kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake wamswalia Bwana Mtume Muhammad, enyi mlioamini mswalieni na mumsalimie Bwana Mtume Muhammad. Masahaba walimwendea Bwana Mtume Muhammad wakimwambia kuwa katika aya pana vitu viwili, pana sallu alaihi na wasallimu taslima. Waqad arafna, na tumejua tayari ya Rasulullah, kaifa nusalli alaika, tushajua namna ya kukuswalia. Wa kaifa fa kaifa nusallimu alaika, tukusalimie namna gani? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akawafundisha as-salatu al-ibrahimiyya. Salatu al-ibrahimiyya ni ile ambayo ni maarufu tunaoisoma katika tashahud, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin kama barakta, mpaka mwisho wa salatu al-ibrahimiyya. Yani Mtume alayhi salatu wasalam akawafundisha masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in namna gani wataweza kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Katika swala ya Bwana Mtume Muhammad ni maghnama kabira adhima jalila, yani katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad ni ghanima kubwa iliyokuwa na fadhila ambazo lau utataka kuzieleza uhakika wake basi huwezi kupata uhakika wake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika jumla ya aliyoyazungumza yanayoambatana na kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema, haniswalii mwenye kuniswalia ila Mwenyezi Mungu na malaika wake huwa wakimswalia mtu kama yule, iwe mara moja kwa 10, iwe ni 10 kwa 100, iwe ni 100 kwa 1000, lakini shika ya kuwa malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa wakikuswalia. Na Mwenyezi Mungu ndivyo anavyozungumza katika Qur'ani akisema, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake ndiye anayewaswalia nyinyi. Sasa kabla hujaenda, kwa kuwa wewe unayesema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, ama kwa namna yoyote utakaweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kabla hujaenda, kwa kuwa ukimswalia mtume waswaliwa na Mungu, kwanza shika kwamba kuna malaika wa kuswalia.
Hebu jiulize wewe katika fikra zako na katika maisha yako, idadi ya malaika ni kiasi gani? Almalaikatu la ya'lamu adaduhum illa Allah, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal tuelezewa kwamba idadi yao ni kama mfano wa idadi ya mchanga ulioko katika ardhi hii. Hebu toa total ya idadi ya mchanga ulioko katika ardhi hii, huwezi kupata. Yani ni idadi ambayo haina jina lake, ni idadi nyingi sana. Sasa ukimswalia Mtume mara moja, ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, tayari malaika wote huwa wakikuswalia. Sasa idadi tu ya malaika wanaokuswalia, thawabu zake malaika anayeandika thawabu za mja ataweza kuandika thawabu zake? La hasha wakala. Hakuna malaika raqib wala nani ambaye ataweza kuandika thawabu za mtu ambaye amswalia Bwana Mtume Muhammad. Nitakupatia mfano mmoja. Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa yuwasali akisema samia Allahu liman hamida, pana sahaba ambaye alisema rabbana lakal hamd, ama rabbana lakal hamdu bil samawati wa mil al-ardi wa mil ma shita min shay'in ba'du, ama rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Mtume baada ya kusali akasema, nani aliyesema maneno yale? Ule sahaba kama ni mimi ya Rasulullah. Amwambia malaika wameshindwa kuandika thawabu ya neno lako uliposema rabbana lakal hamd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe akawaambia, niachieni mimi neno hilo la mja wangu, mimi ndiye ninayejua nitamwandikia thawabu kiasi gani, mimi ndiye ninayejua nitamlipa thawabu kiasi gani. Na hizi ni dua za kawaida, rabbana lakal hamd. Haikuelezwa katika Qur'ani kwamba Mungu na malaika wake wafanya kadha kadha kadha, ila katika swala ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa ikiwa katika rabbana lakal hamdu malaika wameshindwa kuandika thawabu, je, katika swala ya Bwana Mtume Muhammad ambapo ukimswalia mara moja malaika na Mwenyezi Mungu akuswalia mara 10, idadi ya malaika haijulikani. Raqib anayeandika thawabu za mja katika kitabu chake orongo hatoweza kudhibiti thawabu na fadhila na malipo ya hakika ya mja kama yule ambaye ulimi wake umekuwa maji maji kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Isitoshe hapo, nenda ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuswalia mara 10. Wewe ni nani uswaliwe na Mungu mara 10? Lakini kwa fadhila ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe atawalia kukuswalia wewe mara 10, yani moja yako kwa 10. Sasa jalie iwe ni kinyume, bimaana wewe ukimswalia Mtume mara 10, Mungu akuswalia mara moja. Wewe ukipata swala moja tu ya Mungu akikuswalia, akikurahamu, akikusifu mbele ya malaika, akikunyanyua daraja, akikufutia madhambi yako, wewe tandika ulale katika maisha yako. Yani wewe fulani bin fulani umeswaliwa na Mungu mara 10 kwa sababu umemswalia Muhammad ibn Abdullah sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala ali mara moja katika wakati wako. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuueleza uhakika wa thawabu za swala na salamu wakati mja atakapomswalia na kumsalimia, Mtume alayhi salatu wasalam alizungumza idadi ndogo, idadi ya 1000 kwa siku. Asema yoyote ambaye ataniswalia mara 1000 kila siku, basi huyo haondoke duniani ila aone mashukio yake peponi. Yani pale anapokwenda atashukia sehemu gani, pepo yake iko namna gani. Yani kabla hujatolewa roho, Israeli amekusimamia kabla hajaanza kupeleka mikono yake katika mwili wako kuingoa roho yako katika mwili, kabla hujaingia katika sakaratul maut, tayari Mwenyezi Mungu akufungulia pazia ukiwa waona mashukio yako katika pepo. Nao ni idadi ndogo kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mara 1000 kwa siku. Mara 1000 kwa siku, hujaambiwa uwe ni wakati kikao kimoja ukae kikao kimoja umswalie mara 1000, la, siku mzima masaa 24. Wewe jipange isipite masaa 24 ila umeshakamilisha idadi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mara 1000. Katika mwezi huu wa Shaaban ndio mwezi ambao ndani yake kuliteremshwa aya kama hiyo, na ndio ulama wakaeleza kwa kuwa miongoni mwa yatakaomwezesha mtu kuweza kuwa na nguvu katika ibada na kumsafisha roho yake na kumtia katika ruhania ya ataya Ramadhania, vile vipoa vinavyopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wakati mja kama yule atakapokuwa akithirisha katika maisha yake Ya masiku kama haya ya Shaaban, iwe ni mwezi mosi, iwe ni mwezi pili, iwe ni mwezi tatu, iwe ni mwezi nne, mwanzo wa Shaaban mpaka mwisho wa Shaaban. Na pengine mtu ikiwa ameghafilika na hilo mpaka Shaaban pengine imesonga imefika mwezi tano, mwezi sita, saba, lakini amekuja akatanabahi, ama ilikuwa hajui akaja akayasikia haya baada ya masiku kadhaa kukatika katika Shaaban. Yatakiwa masiku yaliyosalia katika mwezi wa Shaaban mtu akithirishe kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na katika nidhamu walizotuwekea baadhi ya ulama kuweza kuipata idadi kama hiyo ya 1000 kwa siku ni katika swala tano za faradhi. Yani sisi tuna swala tano za faradhi tumewekewa kwa siku, ambapo swala ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad mara 100 haichukui dakika 3, dakika 5 hazitimii. Sasa ukwambia kabla ya kuswali alfajiri wewe mswalie Bwana Mtume Muhammad mara 200. Kabla hujaswali ya dhuhuri mswalie Bwana Mtume Muhammad mara 200. Kabla hujaswali alasiri mswalie Bwana Mtume Muhammad mara 200. Kabla hujaswali maghrib mswalie Bwana Mtume Muhammad mara 200. Kabla hujaswali isha mswalie Bwana Mtume Muhammad mara 200. Ama kabla ya kila swala mara 100 na baada ya kila swala mara 100, utapata kwamba katika swala tano hizo tayari wewe ushafunga siku na una swala za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam 1000, ambazo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema ya kuwa yoyote atakayekuwa uradi wake kwa siku ni kuniswalia na kunisalimia mara 1000, basi huyo haondoke duniani ila baada ya kuona na kuonyeshwa na kufunguliwa pazia zilizomfunga macho yake, kuona pale anaposhukia katika pepo aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mwezi huu wa Shaaban na kwa baraka ya wanaomswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa wingi katika mwezi huu wa Shaaban, Mwenyezi Mungu atubarikie kwanza katika masiku haya yaliyobakia katika mwezi wa Shaaban, na tumuombe atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa idadi ya swala walioanza kumswalia toka kuumbwa dunia mpaka itakapokoma dunia, kwa idadi ya mara kama hizo. Ya Rabbi, tukuomba uzifikishe swala zetu na salamu zetu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Allahumma salli wa sallim bijami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man walah fi kulli lahdatin abada bikulli lisanin li ahli al-ma'rifati billah. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote hayo, atutulie kabuli katika mambo yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.